Hebu fikiria hili kwa sekunde chache. Unataka kuanza biashara, lakini sauti ya mama yako inasema biashara ni ya watu wenye mtaji mkubwa. Unataka kuanzisha YouTube, lakini rafiki yako anacheka na kusema huyo naye anajifanya mzungumzaji. Unataka kubadilika, lakini sauti ndani yako inakuuliza watu watasemaje? Na hapo ndipo ndoto yako inapokufa, si kwa sababu huna uwezo, bali kwa sababu unaogopa hukumu za watu. Leo nataka nikwambie kitu ambacho hakifundishwi shuleni, hakizungumzwi makanisani wala misikitini, lakini kina nguvu ya kubadilisha maisha yako kabisa. Leo tunazungumzia ujasiri wa kutojali kuchukiwa, ujasiri wa kuwa wewe, ujasiri wa kuishi maisha yako, si ya watu. Hii ni elimu kutoka kwenye kitabu The Courage to Be Disliked. Sikiliza mpaka mwisho, kwa sababu sehemu ya mwisho inaweza kubadilisha jinsi unavyojiona milele. Tatizo la watu wengi duniani. Tatizo kubwa la watu wengi si umaskini, si ukosefu wa elimu, si hata mazingira. Tatizo kubwa ni hili moja: kuishi kwa ajili ya kukubalika na watu wengine. Watu wengi wanaishi kama wanafanya maombi ya kimya kimya kila siku. Naomba nisikosee mbele za watu. Naomba nisichekeshe. Naomba nisionekane tofauti. Na kwa kufanya hivyo, wanafunga uwezo wao wenyewe. Kitabu hiki kinatufundisha jambo gumu kulikubali, lakini la kweli. Huwezi kuwa huru na wakati huo huo ukapendwa na kila mtu. Haiwezekani. Ushawishi wa mawazo ya Adler. The Courage to Be Disliked kinategemea falsafa ya Alfred Adler. Na hapa kuna ukweli unaoumiza kidogo. Sio kila unachopitia kilisababishwa na kilichokutokea, bali na namna unavyochagua kukitafsiri. Watu wengi wanasema, mimi niko hivi kwa sababu ya malezi. Mimi siwezi kwa sababu ya historia yangu. Mimi niliumia, ndio maana nimeshindwa. Lakini Adler anasema, maumivu yako ya zamani hayana mamlaka juu ya maisha yako ya sasa, isipokuwa wewe uyape mamlaka hayo. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba hujaumbwa kuwa mnyonge, umejifunza kuwa mnyonge, na chochote ulichojifunza unaweza kukiachana nacho. Hitaji la kukubalika ndilo gereza la watu wengi. Kwa nini unaogopa kuanza? Kwa nini unaahirisha ndoto yako? Kwa nini unaishi maisha yasiyokuridhisha? Jibu ni moja: unataka kukubalika. Lakini hapa kuna ukweli mchungu. Kadri unavyojaribu kupendwa na kila mtu, ndivyo unavyozidi kujipoteza. Kitabu kinasema wazi kabisa, uhuru wa kweli huanza pale unapokubali kwamba baadhi ya watu hawatakupenda, na hiyo si tatizo lako. Sikiliza vizuri hili. Kuna watu watakuchukia, si kwa sababu wewe ni mbaya, bali kwa sababu ujasiri wako unawakumbusha udhaifu wao. Tasks za maisha. Moja ya mafundisho makubwa kwenye kitabu hiki ni kitu kinaitwa kugawanya majukumu ya maisha. Kuna mambo matatu makuu: kazi yako, kazi ya watu wengine na kazi ya Mungu au maisha. Tatizo ni kwamba watu wengi wanachukua kazi ya watu wengine na kuifanya yao. Unajali watu watasemaje, hiyo ni kazi yao, si yako. Unahangaika watu wakukubali, hiyo ni kazi yao, si yako. Unateseka kwa hukumu zao, hiyo ni kazi yao, si yako. Kazi yako ni moja tu, kuishi kwa uaminifu kwa nafsi yako. Ukifanya kazi yako vizuri, maoni ya watu hayapaswi kukuzuia. Usiishi kwa kushindana na wengine. Jamii imetufundisha maisha ni mashindano. Nani ana pesa nyingi? Nani ana followers wengi? Nani ana gari? Nani ana ndoa nzuri? Lakini Adler anasema mashindano ndiyo chanzo cha jivu, chuki na hofu. Badala ya kujiuliza nimemzidi nani, jiulize, je, leo nimekuwa bora kuliko jana? Hapo ndipo amani inaanzia. Maana halisi ya furaha. Furaha si kukubalika. Furaha si kusifiwa. Furaha si kupigiwa makofi. Furaha ni hii: kuhisi una mchango. Unapofanya jambo lenye maana, hata kama watu hawakupongezi, moyo wako unatulia. Na hapo ndipo ujasiri wa kutojali hukumu za watu unapoanza. Ujasiri wa kweli. Natamani nikwambie kitu kimoja kabla video haijaisha. Kama kila mtu anakupenda, basi kuna mahali umejisaliti. Lakini ukianza kusimama kwenye ukweli wako, utarudishwa nyuma, utachekwa, utahukumiwa, na hiyo ndiyo bei ya uhuru. The Courage to Be Disliked hakikufundishi kuwa mkorofi, Hakikufundishi kudarau watu, kinakufundisha kujithamini bila kuhitaji idhini ya kila mtu. Na huo ndio ujasiri ambao watu chache sana wanao. Kama umejifunza kitu leo, andika neno uhuru kwenye comments. Kama unataka kuishi maisha yako bila minyorono ya hukumu za watu, bonyeza subscribe ya Pesavibe. Na kumbuka hili, hatozaliwa kuwa huru kwa kupendwa, unakuwa huru kwa kujichagua.